Tazame sasa kifo kwa mwanadamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Mauti ya Yesu au kifo cha Yesu. Tusifikiri kwa juu juu tu kuwa Yesu alikuja kuondoa dhambi za wanadamu, bali na tufikiri pia mambo hayo yaliyotokana na dhambi, namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyoyaondoa, tukiangalia moja hadi jingine kwa kina na mapana, kwa kuyatazama maandiko ambayo ndiyo kioo chetu katika kuijua sura ya Kristo na katika kumjua Mungu. Kifo cha Yesu kimebeba mambo makubwa mawili. La kwanza, damu au kikombe. La pili, mwili au mkate. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26 anasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa kuwa tumeona kuwa mabaya yalimpata mwanadamu kwa sababu ya ile dhambi, basi kwa hakika ikiondoka hiyo dhambi, mabaya pia yatatoweka, kwani ile dhambi imekuwa mlango wa mauti na laana. Yesu aliposhiriki kukinywea kikombe na wanafunzi wake akisema, kunyweni, hii ni damu yangu, na kuumega mkate na kusema, kuleni, huu ni mwili wangu. Kwa hiyo damu limefanyika ondoleo la dhambi, na kwa huo mwili umefanyika ukombozi wa miili na roho zetu, kwa kututoa katika kila mabaya yote pamoja na laana na umateka aliyotuchukua Shetani. Lakini ni baada ya damu kumwagika na kufanya ondoleo la dhambi kwanza. Tuseme nini basi? Ulikufa mwili ndipo damu ikamwagika, ama huo mwili ulikufa pamoja na damu? Hasha! Ilimwagika damu kwanza ili kutangulia kuiondoa dhambi, ndipo ukafa mwili ili kufanya ukamilifu wa ukombozi. Nasi kwa sababu hiyo tumekombolewa roho zetu na miili yetu pia, ili tuwe chini ya Kristo na kuzirithi baraka zenye uzima na mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa kifo hicho cha Yesu, katika damu yake lilipofanyika ondoleo la dhambi, na katika mwili wake kufa, mambo maovu yote yaliondolewa. Kazi nyingine ya mwili ilikuwa kuondoa uadui, ambako ndiko kujitenga na Mungu nilikozungumzia mwanzo, kuwa hapo mwanadamu anapotengana na Mungu kinachotokea ni mauti ya kwanza. Basi ikiwa ni hivyo, upatanishi ulipofanyika kwa mwili wa Kristo, tukaunganishwa tena pamoja naye, hapa hapana uadui, na kama tumeungana hatui wafu tena, bali ni walio hai kwa Mungu kupitia Kristo Yesu mwana wake. Katika hili Paulo anasema, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Hiyo iko Waefeso 2:15. Bwana Yesu hapa anazungumza neno moja la nguvu mno akisema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 24. Sasa na tuangalie namna gani mauti iliondolewa. Nimesema kwamba mauti iliyompata mwanadamu wa kwanza ambaye ameumbwa kwa udongo ilitokana na dhambi. Sasa ilikuwa sharti mwanadamu wa pili aliyeumbwa kwa neno aiondoe ile mauti iliyotokana na dhambi kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo. Basi tutazame kipengele hiki, kuondoka kwa mauti. Kwa kurejea maelezo ya kwanza, mauti kwa mwanadamu ilitokana na dhambi ikaleta adhabu, lakini mauti kwa Yesu Kristo ilitokana na pendo la Mungu ikaleta uzima wa milele. Katika neno hili Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaweza kuwa tumeona kisa au sababu hasa za Yesu Kristo kuja tulipotazama katika habari za kwanza za matunda ya dhambi, ambapo tuliona kuwa Adamu na Eva walipotenda dhambi, mauti ilitawala kwa wote. Tena Mungu alimfukuza pale bustanini na kuweka walinzi au makerubi kuilinda njia ya mti wa uzima, ili mwanadamu asije akala matunda ya mti huo akaishi milele. Tena tukaona ya kuwa uzima huo ambao Adamu na Eva walizuiliwa wasije wakala tena matunda katika mti wa uzima wakawa hai, ndio uzima huu huu ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo, ikiwa kwa kosa lile mauti litawala, na kwa kufunuliwa kwake Yesu tukapewa uzima, nao ni uzima ule tuliopoteza katika bustani ya Edeni kwa ile dhambi, basi kwa tendo la Yesu kuondoa dhambi ni kuiondoa mauti iliyoleta machungu ya adhabu kwa mataifa hata wasiokuwa na hatia, kwa maana uchungu wa mauti ni dhambi. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 56 anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Pia tuangalie Warumi 5:9-10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Sasa basi, mauti imebatilishwa na Yesu Kristo kwa kuufunua uzima. Huku ndiko kuondoka kwa mauti, kama atushuhudiavyo Paulo mtume anenapo na Timotheo kusema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kuto kuharibika kwa ile Injili. Hiyo ni Timotheo wa pili 1:10. Tena waweza kutazama Wakorinto wa kwanza 15:22. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshatambua kwamba mauti tuliyopatilizwa kutoka kwa mwanadamu wa kwanza, kwa kufunuliwa kwake mwanadamu wa pili inaondoshwa. Kwa sababu hiyo, mtu akishampokea Kristo hayupo tena chini ya mauti. Sipendi mkose kujua kuwa kuna ukomo wa mauti, maana kumpokea Kristo tu haitoshi kusema mtu ameshakufa katika Kristo, maana kuna kushuhudiwa na dalili za kufa kweli, na kama dalili hizi hazijaonekana, inampasa mtu atafute kwa bidii kuwa nazo. Yaani, imenenwa na Mtume Paulo kwa habari za siku ya mwisho parapanda itakapolia, habari ambazo kwa sasa tunahitaji ili kutafuta sura ya siku hiyo kwa kuzitafuta dalili za mauti ya Kristo katika miili yetu. Kwa hiyo husema, maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, nao huu wa kufa uvae kuto kufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kuto kuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 15:53 na 54. Basi kwa neno hilo wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi wa nafsi yako. Mwili wa kuharibika ni huu mwili wa nje au wa udongo unaooza na kurudi udongoni tena, ndio wenye kutamani, wenye kuzini, wenye kuiba, wenye kupokea rushwa, uliojaa urafi, msengenyaji na kadhalika. Na mwili wa kufa ni huu mwili wa ndani au wa roho ambao ndio uliokufa wakati ule dhambi imetendwa.
Kwa hiyo utakapoona huu wa kuharibika umevaa kutokuharibika, kwa maana ya kwamba hautumikii katika maharibifu kama ulivyokuwa mwanzo, na badala yake unatumika katika mambo ya Kristo kama kuombea wengine, kuhubiri Injili, kunena mema, kuwa na upendo, kufadhili, kukalimu, kutembelea wagonjwa, kukemea uovu na kadhalika. Na huu wa kufa ukihuishwa, hapo ndipo mtu aweza kusema amekufa katika Kristo. Maana hapo ndipo mauti ya adhabu humezwa na mauti ya Kristo kwa kishindo. Lakini kama ikiwa bado unayatumikia machafu, ujue bado hujafa katika Kristo. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta dalili za kufa ndani yako, yani ufe katika Kristo, ukiacha yale mabaya yote na kushuhudia ya kwamba mwili wako hautumiki tena katika kutenda uovu, bali unatumika katika kutenda mambo yampendezayo Mungu. Tazama zaidi Warumi 6 mstari wa 6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Ikiwa ulikuwa na dhambi, Yesu amekuokoa, usitumikie dhambi tena. Na utakapoona ya kwamba ushawishi wa kutumikia dhambi tena umeondoka katika mwili wako, basi hapo utashangilia na kusema nimekufa katika Kristo. Na Bwana Yesu arudipo atakuta ni hai, utakwenda naye. Vinginevyo utatupwa katika ziwa la moto. Kwa kuhitimisha, ni muhimu ufahamu kipengele hiki. Wapo wanadamu wawili, wa kwanza ni wa udongo, Adamu, na wa pili ni wa neno, Yesu. Huyo wa udongo alitoka ardhini, akaumbwa kwa udongo, na huyu wa neno alitoka mbinguni, akaumbwa kwa neno. Tazama Wakorinto 15:45-47 anasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Adamu wa kwanza alikuwa hai katika roho na mfu katika mwili kabla ya kutenda dhambi, maana hakuutambua mwili wake kwa kuwa macho yake hayakuona. Baada ya dhambi mwili ukahuika, akapata kujitambua kwa kuwa macho yake yalifumbuliwa, akapata kuona na mauti ya kiroho ikamfika, akajitenga na Mungu. Kwa hiyo ili kurudi katika hali ya kwanza ya ibada na uzima, panahitaji kuwa hai katika roho na mfu katika mwili. Yaani, panahitaji mwili ulio wa dhambi kwa ajili ya kufa na roho iliyo safi, takatifu, isiyo na hila wala mawaa kwa ajili ya kuhuisha. Hivyo utakapokufa huo mwili wa dhambi aliyojivika Yesu, ule mwili ulio hai kwa sababu ya dhambi utakuwa umekufa nao pia. Na hapo atakapofufuka Yesu, ile roho iliyokufa kwa sababu ya dhambi itahuishwa na hii roho iliyo takatifu ndani ya Kristo. Hapo mwanadamu atarudi katika hali ile ya kwanza aliyoipoteza zamani, yaani kuwa hai katika roho au kurudia uzima, ndiyo hizo zamani zijazo, kwa maana zama hizo zilikuwepo tena zitakuwepo wakati ujao. Waebrania 6:4-5 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Hakuna mwingine aliyeutoa mwili wake kwa ajili ya hayo isipokuwa Kristo mwana wa Mungu pekee ndiye aliyejitoa kwa ajili ya mwanadamu ili kuyabatilisha mambo yale ya kale na kufanya uzima ndani ya watu. Kwani yeye hakujua dhambi, lakini akatoa mwili wa dhambi kwa ajili yetu. Wakorinto wa pili 5:21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Basi hapo Yesu alipokufa msalabani kwa ajili yetu na kuzikwa, ndipo ule mwili uliohuika baada ya kutenda dhambi ukafa na kuzikwa pia pamoja na Kristo katika kaburi lile lile, na kufufuka tunafufuka pamoja naye na kuishi naye hapo akaapo ndani yetu. Warumi 6:8-11 anasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Baada ya kuwa nimesema hayo yote, mwanadamu unaamua nini? Je, utakubali kuendelea kuishi na dhambi ndani yako? Utakubali kuendelea kukaa na mauti ndani yako? Basi ikiwa hukubali kuwa na mauti ndani yako, unataka uzima ukae ndani yako, ni wakati wa wewe kupiga gharama upya, kumkabidhi Yesu maisha yako.